Africans hapo jana imefanya kikao chake cha tathmini katika nusu msimu na kuweza kuangalia wapi pana maboresho, wapi panahitaji nguvu zaidi, wapi pana shida. Na katika kikao chao wakaadhimia kuboresha zaidi katika benchi la ufundi, kumrejesha tena Moalin. Kocha kuondoka kurudi sio kosa, ndo maisha ya mpira. Lakini katika yale ambayo alisema kwamba Engineer Hersi anafanya maamuzi yeye, na hoji hapa, kile kikao kama angekuwa anafanya maamuzi yeye kimeitwa cha nini? Tuacheni haya mambo, punguzeni pressure. Katika kitu ambacho napenda kuambia wanayanga ni kwamba mkiendelea kuingia katika mfumo wa propaganda ambazo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii mtakuwa maharaka sana. Sio kila mmoja anayekusifia na kukosoa ana jambo la dhati kwako. Sasa Young Africans kumbakisha Pedro, wengi hiki kitu hawakukitegemea, na wakaenda mbali zaidi kwamba Young Africans inamuogopa kocha Pedro na ndio maana haijamfukuza. Yanga ina maamuzi ya kufanya chochote muda wowote. Kama Yanga ilimpiga chini Miguel Gamondi Master ambaye alihusika kwenye kuigonga Simba goli 5-1. Kama Young Africans ilimpiga chini kocha Nasreddine Nabi Profesa ya boli, hivi sembuse Pedro ni nani? Yaani mwanamke umuoe mwenyewe tena tena umuogope kweli? Inaingia akilini kweli? Haingii akilini. Kwa hiyo ni upotoshaji. Lakini jambo la mwisho, mchezaji kuwa na mahaba na timu nyingine haimaanishi kwamba hawezi kuongeza mkataba. Lakini mkataba pia unaweza ukaongezwa hata ndani ya mkopo humo humo. Tuache ushamba. Yaani mtu anatoka zake kabisa anairejesha clip ya Hansi kwamba huyu jamaa alisema Elie Mpanzu na mahaba na Yanga. Kwani kuwa na mahaba na Yanga lazima ucheze Yanga? Acheni akili za kindezi. Si ndio? Unaweza ukawa mwandishi wa habari huko DW lakini una mahaba na BBC. Kwani kuna ubaya gani? Tuache ulimbukeni. La mwisho, afisa habari, kuna mmoja alimtaja hapa Hans Rafaeli kwamba afisa habari, wewe una mahaba na Yanga, yaani wewe ni Yanga kindakindaki. Mbona kutoka kukanusha? Kumbe ni kweli na mahaba na Yanga afu kakaa kimya. Naomba atoke hadharani afisa habari ambaye aliambiwa ye ni shabiki wa Yanga wa kugalagala. Wa kugalagala. Licha kuwa anafanya kazi timu viuatilifu. Naomba atoke hadharani akanushe taarifa. Hans alisema afisa habari fulani ye ni Yanga. Atoke hadharani wa kugalagala, atoke hadharani apinge ile kauli. Mpaka leo kimya. Mbona mmekaa kimya? Acheni uhuni.